Mkuu, mfalme anakuita haraka iwezekanavyo. Amesema usichelewe.
Kidawa, nafikiri utaniambia baadaye. Acha mimi niende kwa mfalme.
Sikitu. Sikitu.
Sio vizuri kujiweka kwenye mawazo kiasi hicho. Unawaza kitu ambacho hakijulikani. Ona sasa hivi unavyozidi kukonda. Acha kuwa hivyo bana.
Sikitu inatosha. Twendeni nyumbani. Mfalme asije akatutafuta.
Kanga nangalolo, kanga nangalolo, kalemba lembite, kanga nangalolo, kanga nangalolo, kanga nangalolo, kalemba lembite, kanga nangalolo.
Mwalikalembe, Mwalikalembe,
Mwalikalembe, mwalikalembe, kalenga lengite, kanga nangalolo, mwalikalembe.
Mwalikalembe.
Siku, vipi kwa upande wako mazao unayaonaje mwaka huu?
We acha tu mama Kasoti, maana jana nimeenda shamba, ule mtama ndege wengi sana, sijui kama mwaka huu nitavuna.
Sijui. Yaani hata mimi mtama wangu mwaka huu ndege wanaushambulia sana. Lakini mwaka jana nililima vizuri na nilivuna mtama mwingi sana.
Bibie, samahani kwa kukusumbua. Najua hujanizoea nikiwa hivi, sikuwahi hata kukuongelesha mara moja. Ila leo nimekuita. Kuna jambo nataka nikuulize.
Na naomba majibu yako kwa usahihi. Sijui unanielewa?
Swali gani tena hilo kaka Pepe?
Hivi katika pitapita zako katika himaya hii hujawahi kumuona Sikitu akiwa na mazoea na mwanaume yoyote yule katika himaya hii? Yaani kivyovyote vile, yani kuwakuta aidha wamesimama au wapo tu wameongozana hivi?
Yaani ndege ni wengi sana. Sijui kama tutavuna.
Tumwachie Mungu. Sasa mimi naenda, maana hata sijapika.
Sawa, lakini kuna jambo moja. Unapotaka kwenda kule msituni mlimani kwenye kuni, naomba usiniache. Twende wote. Nikachume ule mlenda maana sijala siku nyingi na hapa nyumbani mboga ndo hamna. Kwa hiyo usiniache, twende wote kwenye kuni.
Haya, mimi naenda.
Haya rafiki yangu, twende nikusindikize.
Haya, sawa.
Kwa kweli mimi sijawahi kuwaona. Namuonaga yeye tu Sikitu na vijakazi wake. Sijawahi kumuona akisimama na mwanaume yoyote katika himaya hii.
Bibie, narudia tena. Yaani unajua hakuna mtu ambaye namuamini katika himaya hii upande wa wasichana kama wewe. Na ndio maana ulipokuwa na wenzako pale nikaona nikutoe kidogo nije niweze kuongea na wewe. Na kuamini sana. Na najua chochote utakachoniambia au tonidanganya.
Ukweli ndio huo. Sijawahi kumuona. Na kama ikitokea nikiwa nimewaona nitakwambia.
Oh. Basi sawa. Naomba nikupe kazi. Ikitokea umemuona Sikitu yupo na kijana yoyote mazingira yoyote, naomba unijulishe. Alafu fanya kama umekufa. Yaani nikiwa na maana, yani ili usimwambie mtu yoyote kama nilikuuliza hivi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Basi haina tatizo.
Ah, salama. Vipi na magogo unahangaika nayo ndugu yangu?
Bwana Na wewe hapa ninatoka na nyungu hapo nilikwenda kuchukua chukua kwanza ni chalange chalange kuni hizi. Unajua siku mbili tatu hizi kuna baridi. Waweza kuotea usiku kuna kalanga mahindi huko naotea moto.
Ndugu yangu kwa mkaango wewe hujaacha mpaka leo? Ah, halo. Ila afadhali nimekuona. Unajua ndugu yangu, siku mbili hizi maji yamejaa sana. Kwa hiyo kesho asubuhi nitaka unisindikize kwenye midema yangu. Nimetega midema kama minne hivi mto Msolo. Kwa hiyo unajua samaki lazima wawe wengi sana. Kwa jinsi ninavyokuona ndugu yangu, kwa mwili wako jinsi ulivyo. Wewe hata debe nne za samaki unaondoka nazo.
Yaani mimi mwanangu nikuelekeze tu. Mimi harakati za kukalawila kalawila maji, kukimbizana na samaki, nyalo siziwezi. Yaani mimi siwezi kabisa nidamuke hapa alfajiri au asubuhi kwenda mtoni. Mimi siwezagi mwanangu.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe kula samaki tu mtoni ah.
Shida sio kula samaki.
Malekela rafiki yangu, unakumbuka ile siku ambapo tulienda mtoni kuteka maji?
Ndio nakumbuka.
Ulimwona yule kaka aliyokuwa mrefu hivi kidogo maji ya kunde?
Mkaka yupi?
Anaitwa Jilili.
Ah, nimemkumbuka.
Basi mwenzio amenifuata amenitongoza.
Rafiki yangu Kinyanza. Kwenye jambo kama hilo, mimi nitakushauri nini? Jambo kama hilo ni wewe na akili yako.
Sawa, kama huna cha kunishauri, mimi nimekuelewa.
Basi sawa, twende basi tukachume mboga.
Sawa, twende.
Jazano.
Mtendele. Mlijimia wapi? Mbona vikuni vyenyewe vidogo sana?
Da siku. Tulijimia huko. Kuni zenyewe za shida kama nini?
Yaani wewe acha tu. Nakwambia tumeenda mbali huko. Kuna mashamba ya nani ya mzee nani Kalongo kule. Sio papata. Yaani nakwambia kuni zile zimeloa hatari.
Ah, sawa, lakini mmetangaza mmelisikia?
Tangazo?
Kesho kuna ngoma.
We. Kuna ngoma usiniambie.
Hey. Kesho yani dada, nakwambia da siku nitayakata mauno hatari.
Mimi ndo nitakuwa mshindi.
Mimi ndio nitakuwa mshindi sasa.
Tutaona. Unaeka mimi nakutwangia pepeta.
Tusiandike. Ha, mimi tena.
Wewe unaeka nini?
Na yani ile miogo sinaipata ya kule bondeni naenda kuvunia.
Ndio. Haya.
Haya sawa. Mimi mwenyewe nilikuwa naangalia angalia vimboga hapa, nataka niende zangu nyumbani. Haya sawa.
Haya,
baadaye.
Haya sawa.
Singoja tuwahi.
Haya da siku.
Yaani mimi kuna siku tuliendaga na wenzangu kule mtu wa bondeni kule.
Msolo au?
Sitasahau. Sasa siku yetu tumekwenda tumzibe sehemu hivi tuna nani samaki wale tunamwaga maji. Mimi ndo nikaja nikainama hivi ninamwaga maji bwana wewe. Alitoka pelegi akaluka pale. Dakika mbili mimi sasa sijamuona. Naendelea kumwaga maji, yani nilivyo kainama samaki alikuja kuingia mabondini.
Ah, ulipona kabisa.
Nilipona. Kwa sababu samaki si joto huku kuja kunichomoka samaki mwenyewe ameshakufa muda. Mimi alicho kanifanya pelege yule mbona sina hamu kwenda mtoni.